Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Yes, yo, let me greet you to the name of Empire Majesty Jah Rastafari. E bwana Marasta, leo kama nimewagusia hivi kwa sababu kitu ambacho nakiamini sana kwenu ni jinsi ambavyo mnavyozipenda pia na kuheshimu tamaduni zenu. E bwana, ziko nyingi sana ambazo zimeweza kula TBS kubwa na kuweza kutrend katika mitandao mingi sana ya kijamii, lakini mwisho wa siku basi nikaona kwamba sio kesi wala sio deni, nikiweza kuidropisha mbele yako na wewe vile vile ukapata nafasi ya kujua, lakini pia ukitupia comment hapo chini sio mbaya sana. E bwana, wengi tunamjua, hasa wale ambao tunapenda pia kufuatilia burudani. Tunamjua mtu ambaye ni msanii mkubwa sana kutoka nchini Tanzania na vile vile pia kashafanya vitu vingi sana katika industry ya Bongo Flava. Hapa namaanisha Juma Jux aka Jux ndio pekee ambaye pia tunataka tumuongelee pia this time around. Tunajua kwamba ukimwongelea Jux lazima tutamtaja Vanessa Mdee kwa sababu pia Vanessa ni msanii mkubwa na vile vile ama jamaa amekuwa katika relationship kwa muda mrefu sana, na kila mmoja kama akaweza kuadmire hivi relation yao, kwa sababu ni ngumu sana kwa msanii kuweza kuwa celebrity mkubwa alafu mwisho wa siku wote ni mastaa na mkaweza kuishi katika mahusiano kwa kuweza kuheshimiana pasipokuwa na kiki za hapa na pale. Lakini anakuambia kwamba mengi yanatokea, vikombe vinagongana kabatini, ndo sembuse wewe binadamu ambaye umeumbwa na kuzaliwa kama binadamu wengine. Iko hivi bana. Kumbe Jux kipindi kile ambacho alichokuwa ameachana yeye pamoja na Vanessa Mdee, mambo kama yakaenda viral sana hivi, na mwisho wa siku tukaona Jux kama alijishusha hivi kuweza kuomba hapa na pale, na ile relation kama imeweza kujirudia tena, wakazidi kutrend na kuweza kutoa ngoma pia ya pamoja. Lakini mwisho wa siku sasa hii imekuja kutokea ni kimya kimya kwamba Jux pamoja na Vanessa Mdee hawako tena pamoja, wale sio wapenzi, wamebakia tu kama ushikaji, wamebakia urafiki, lakini mwisho wa siku hawana tena mahusiano ya aina yoyote. Tayari Jux yuko na maisha kwake, lakini pia Vanessa Mdee yuko na maisha yake. Mimi nikaona kwamba hii habari siwezi nikaitoa hivi hivi bila kuweza kupata full evidence, kwa sababu hatupendi kuwapaga watu wetu vile vitu ambavyo havijathibitishwa, au sio? Katika moja kati ya interview kubwa sana ambayo alikuwa anaiongea Mimi Mars ambaye ni mdogo wake Vanessa Mdee, akawa anasema ya kwamba hapendi kutoka na mtu ambaye ni celebrity kwa sababu anajua matatizo ambayo yanatokea ma celebrity pindi ambapo anapoamua kuwa on dating. Na mwisho siku akaweza pia kutolea mfano na kusema ya kwamba hilo limeweza pia kuwa hata kati ya Jux pamoja na Vanessa Mdee kipindi ambacho walikuwa na date. Akaulizwa kwamba unavyosema hivyo kwa unamaanisha kwamba Jux na Vanessa wameshaachana? Akasema kwamba hilo ni swala ambalo linafahamika almost na dunia nzima. Nyie mko wapi hamjui kwamba wale sasa hivi sio wapenzi tena, wamebakia tu kuwa marafiki tu wala kupiga story. Na vile vile huwezi kuona hata wana hang out pamoja kama zamani. Kwa hiyo kwa sasa bana Jux kama ndo hivyo tena, amesha tayari achana na Vanessa Mdee na kila mmoja yuko na maisha kwake. Najua kuna wale wa bongo bongo ambao mnatamani sana kuweza kuwa na Vanessa Mdee labda hivi, au kuna mabibi mama ambao wanatamani kuwa na Jux. Nafasi ndio hiyo hapo bana. Majimbo yale kama yana mtu hivi unaweza ukajiweka tu pale kama natania fulani hivi, lakini mwisho wa siku iko hivyo. Lakini pia mwisho wa siku sasa kama ikaweza kwenda kwenda sana hivi, na tulipojaribu kuweza kumdadavua Mimi Mars maswali mengi, akasema ya kwamba mimi sipendi sana kuongelea mambo kwa sababu ni muonekano ya kwamba mimi ndo naharibu ndoa ya Jux pamoja na Vanessa Mdee. Haiwezi kuwa ndoa, ile ni mahusiano kwa sababu alikuwa bado hajafunga ndoa. Yeye anaharibu mahusiano ya Jux pamoja na Vanessa Mdee kwa sababu tu ya yale mambo ambayo kutokea hapo nyuma, na watu pia kuweza kuongea masuala mengi sana na kusema kwamba ukaribu wake yeye na Jux ulikuwa ni kwa sababu yeye alikuwa ni shemeji yake, lakini watu wakaweza kuchukulia kwamba wana date pamoja. Kwa tetesi ambazo zipo na zinazoongelewa ni kwamba Mimi Mars kwa sasa kuna kitu kama kinajitengeneza hivi cha kudate yeye pamoja na Perfect Crispin yule ambaye anatangaza Clouds FM.
Kama sina mengi sana hivi bana, hebu just drop comment yako hapo chini alafu pia uweze kuniambia lolote. Mimi ni Tugi African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, the king of social media. Kama sina mengi sana hivi, kwambie tu ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around endelea tu kujienjoy. Stick hapo hapo na utapata madini yote ya mjini. Mimi ndo king of social media. Kama unabisha, twende.